Akisema, ondoka upesi.
Ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Endelea. Ehe.
Malaika akamwambia, jifunge, ukavae viatu vyako.
Akamwambia, ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hapo kuko takatifu, anaambiwa vaa nini?
Viatu.
Vaa viatu, si kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri 5 aya ya kwanza. Kuna swali? Soma, tusome andiko mbili tuende kwa swali lingine. Mhubiri 5:1. Kutoa kiatu ilikuwa desturi ya wana wa Israeli kuwaimbia mtu ukombozi. Ndivyo hata kwa maana unaona, soma hilo andiko.
Jitunze mguu wako uendapo.
Yes.
Kwa sawa.
Kwani likatakata?
Mm.
Sawa tu. Sawa, soma andiko.
Ni mimi na imepigwa nikakata.
Jitunze mguu wako uendapo
Jitunze mguu wako uendapo
Mimi ndo nimekata.
nyumbani kwa Mungu,
nyumbani kwa Mungu.
maana ni heri kukaribia ili usikie.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia hapa inasema katika Mhubiri 5 mstari aya ya kwanza inasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Utatunza mguu sasa kwa njia hii. Kitabu cha Yeremia 2:25. Tunze mguu wako uendapo kanisani. 25, chapter 2 23 hadi 25, tuweze kuingia kwa swali lingine.
Hiyo kitatoka.
Zuia mguu wako usikose kiatu.
Biblia inasema nini?
Zuia mguu wako usikose kiatu.
Wewe uko hapo unasikia?
Simu kwa
We rafiki,
hii simu ndo ile ambayo
we rafiki unasikia?
Mm.
Tuko wapi?
itumia kupiga kamera peke yake.
Tumefika wapi?
Hii ni ya kupost.
Yeremia 2:25. Soma andiko tuende kwa swali lingine.
Zuia mguu wako usikose kiatu, na koo yako isiwe na kiu.
Ehe. Ehe.
Lakini wewe ulisema,
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasikia unaambiwa sio mguu wako usiwe na usikose nini? Viatu. Swali lingine sasa. Rudia swali tena. Ni andiko gani nasema? Ni andiko gani nasema tukiomba tupige magoti?
Sisemi.
Bado waziandika.
Aha.
Yesu alivua viatu.
Sikia. Yesu ni mwalimu wetu, si ndio?
Na alivua viatu.
Andika
Alipoingia hekaluni.
Alivua wapi?
mchezo ni
Alikuwa ingia hekaluni pale kwa kikosi makuu.
Ni swali nauliza.
siku hii.
Uko na andiko ya kusema Yesu alivua viatu
Alikuwa ingia kuhubiri.
Isiutoe andiko sasa.
Sijui andiko gani.
Hakuna.
Wanaangalia kwenye movie hao.
Sasa
Si movie, si movie.
Ah, ulikuwa na Yesu.
Iko wapi hiyo andiko?
Ulikuwa uko nayo Yesu.
Yesu.
Eh.
Tulikuwa sote.
Bwana Yesu asifiwe.
You out.
Kusema Yesu alitoa viatu akiingia hekaluni.
Pale ambapo alikuwa enda kuhubiri pale. Uongo gani? Uongo gani?
Msikitini, msikitini.
Pale ndipo alikuwa kuhubiri.
Wapi? Sagod.
Ona sifa.
Pia mimi niliona movie.
Sasa hiyo ile swali
Unaona?
Yaani pita na huku mpaka pita na hapo.
lingine limeulizwa, na mbona watu wanapiga magoti? Kwani kuna andiko inasema watu wapige magoti?
Nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupiga magoti ni njia ya heshima, na tena ni Kristo ameweza kutufundisha kwa njia ya maombi, kwa maana katika Matthew chapter 11 verse 29 Yesu anasema jifunzeni kwangu.
Sikia.
Soma andiko hilo, Matthew chapter 11 verse 29. Tuweze kupitia hilo jibu.
Hilo swali.
Yes?
Hilo swali.
Ndio.
Zunguka na huku.
11:29.
Jitwike nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu,
mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu,
kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
na mnyenyekevu,
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuambia tujifunze kwake. Endelea.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu ni mwalimu, na Yesu akiwa mwalimu, tunaona alikuwa akienda kuomba, anatoa anapiga magoti, si kutoa viatu. Katika Luka 22 verse 40 alikuwa akienda mlima wa Mizeituni, alikuwa akienda pale mlima wa Mizeituni na alikuwa akiomba, na akiomba alikuwa anaomba kwa njia ya unyenyekevu, anapiga magoti anaomba. Manabii tukiona Danieli 6 mstari wa 10 alikuwa pia akiomba, anaomba kwa njia ya kupiga magoti. Na tunaona Waefeso 2:20 sisi tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Hiyo ndio maana. Najua maswali imeisha, si ndio? Kama kuna swali lingine?
Hakuna. Karisa nalo.
Wewe uliza.
Uliza.
Usiogope Karisa, uliza.
Uliza swali, uliza.
Usiogope.
Yes? Ni kumaanisha maswali hakuna, si ndio? Kama maswali hakuna, tutaweza kusimama na wimbo. Tutaweza kusimama na wimbo namba 83. Wimbo namba 83. Weka tu chini. Wimbo namba 83.
Ewe skuli ya Sabato sing.
Ewe skuli ya Sabato upasuri sana. Sing.
Skuli ya Sabato upazuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Sabato, Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Moyo wangu mpotovu hapa una raha, nioni mwonapo
Yesu
nije kwako leo. Sabato, Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole,
nimtolee
moyo yeye nije kwako leo. Sabato, Sabato ni nzuri sana, Sabato ya Bwana ni nzuri sana,
Sabato ni moyo
wangu nije kwako leo.
Tutaweza kunyenyekea tuweze kupata ombi. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote. Kwa wakati huu tunakwambia ni asanti kwa kutulinda sabato hii yote tangia asubuhi hadi masaa haya. Neno ambalo tumejifundisha siku ya leo lizidi kupata nafasi ndani ya mioyo ya wana wako, zidi kutuandalia kwa ajili ya ufalme yako wakati ujapo mara ya pili, tuweze kukulaki mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.